Aidha, wauguzi hao ambao walisusia kazi kutoka tarehe 23 Desemba wanailaumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kushirikiana na muungano wao kuafikia mkataba wa pamoja CBA. Wanashutumu utawala wa kaunti kwa kuchelewesha kupandishwa vyeo kwao na kutowasilisha mchango na ya lazima kwa taasisi mbalimbali, kutotekeleza muundo wa mishahara ulioidhinishwa wa SRC wa mwaka 2024, kushindwa kubadilisha wauguzi wa UHC kuwa wafanyikazi wa kudumu na wanaopata pensheni miongoni mwa malalamishi mengine. Katibu mkuu wa muungano wa kitaifa wa wauguzi Seth Panyako alitoa notisi ya mgomo mnamo tarehe 16 Disemba akitoa wito kwa serikali ya kaunti na ya Wizara ya Afya. Aidha, muungano huo pia umetangaza mgomo wa kitaifa kuanzia tarehe 13 Januari mwaka 2025 iwapo malalamishi yao hayatatatuliwa.